Na mtazamaji wa Bienve TV, uko nami Tunza Amos ndani ya Bienve TV, kipindi ni The Artist, ambapo tumekuja kukutana na CEO wa Flava Music. Majina yake atajitambulisha mwenyewe. Habari yako?
Ni nzuri, inakuwaje?
Ni heri kabisa. Vipi, unaitwa nani?
Mimi natambulika kwa jina la Fayaneo.
Fayano. Fayano, wewe ndo CEO wa Flava Music. Ilikuwaje hadi ukafika kuwa CEO wa Flava Music? Story nzima ya mpaka ukafika kuwa Flava Music iko imekaaje?
Nikisema nianze story kuanzia mwanzo mpaka nilipofikia itakuwa ni ndefu kidogo, ili tusije tukavuta muda. Nitaongea tu kwa ufupi.
Aya, ongea kwa ufupi.
Mimi nilikuja hapa kambini na mimi ni msanii nafanya muziki, nikawa nimekutana na jamaa yangu au tuseme rafiki yangu ambaye anaitwa Kindondondo. Huyo ndiye aliyeniletea mawazo na tukaunda wazo tukaifanya Flava Music mpaka sasa hivi mnavyoiona Flava Music. Tulianza tukiwa watu hao wawili, ila huyo jamaa hayupo hapa, yupo Mamtoni huko, ndio maana nikakwambia kwamba tunaweza tukaenda mbali sana tukianza kupiga hizo story.
Hivi toka mlipoanza wewe na Kindondondo hadi hapa mna miaka mingapi Flava Music?
Sasa hivi I think tuna mwaka mmoja na miezi 8 kama sijakosea, tunaelekea kwenye miaka 2.
Toka ulivyoanza mpaka sasa, ni utuambie ni wimbo upi ambao kidogo ulifanya afu ukakutoa au Flava Music ikatambulika kwa jamii kwa kupitia huo wimbo, ni wimbo upi?
Kwanza nakumbuka wimbo wa kwanza ambao Flava Music tuliufanya, tulifanya tukiwa wote. Kuna baadhi hata vijana ambao sasa hivi niko nao walikuwa hawajakuwepo, lakini tuliufanya na ndio wimbo wa kwanza ambao ulikuwa unatambulika kwa jina la Tabia Mbaya, ndio wimbo ulioitoa Flava Music na ukatufanya sisi tujulikane. Lakini ukiongea mimi kama mimi nina nyimbo zangu ambazo nilikuwa nazifanya before sijakuwa na Flava Music. Yeah.
Ina maana wewe muziki ulioanza na miaka mingapi?
Mimi nimeanza mziki kitambo sana, 2011.
Ulianza ulikuwa under manager au vipi?
Nilikuwa sina manager yoyote. Si unajua mtu akiona kipaji ni mtu ambaye kidogo anajikutaga tu. Naweza nikasema kujikuta, yani nilikuwa najikuta nikijisikia kufanya mziki nafanya, kama nikiona kwamba mambo hayaendi na chill kwanza home. Lakini nikigeti something naenda studio.
Sasa ulikuwa unajikuta tu.
Yeah.
Ukiona mfuko umejaa unajikuta tu ufanye.
Yeah, si unajua tena.
Uko vizuri. Hivi kwenye group yako au niseme kwenye lebo yako una wasanii wangapi?
Kwenye lebo yangu nitasema kwanza kifupi, nina wasanii 8 ambao wanafanya kazi. Lakini si hao tu, niko na mabinti watatu, niko na vijana wengine bado nawatengeneza.
Hongera kwa kutengeneza vijana. Nia na mazumuni ya wewe kufanya hiyo kazi ya kutengeneza vijana ni ipi zaidi sana?
Unajua kuna watu wengi wenye future na muziki, na unaweza ukakuta mtu ana kipaji lakini anakosa yule mtu wa kukifanya kipaji chake kionekane kuwa ni kipaji. Mtu anaweza akawa anaimba lakini hajafikia level za uimbaji. Kwa mimi ukiwa bado hujafikia kwenye level zako za uimbaji, ninaweza kukusogeza kidogo nikakuelekeza unakoenda siko mdogo wangu, tufanye hivi tufanye hivi ili ufikie hivi, vitu kama na hivyo.
Sawa CEO, turudi nyuma kidogo. Ulisema ulianza muziki mapema sana tu.
Yeah.
Ulivyoanza muziki ilikuwaje wewe na familia? Kwanza ilikuwa vipi? Familia ilisapoti au ulijisikia tu kama ulivyosema ulikuwa unajisikia ukafanya muziki?
Mimi kwanza familia yangu, baba yangu ni mtata sana. Baba yangu ni mtata, yani kwanza baba yangu naye ni mwimbaji, anafanya gospel. Baba na mama walikuwa wanafanya gospel. Ila nilimshukuru Mungu kwa sababu yani mmoja katika wazazi wawili, mmoja anaweza akakukataa, mwingine akawa amekubaliana na kile unachokifanya. Mama alikubali mziki, baba akaukataa. Kwa nikawa nafanya sasa kwa matakwa ya mama yangu mzazi. Na yeye ndo aliwahi kunilipia wimbo wa kwanza kuingia studio, kwa ikawa kama hivyo.
Okay. So tungependa utambulishe kundi lako nzima, ukianzia wewe aliyeko chini yako mpaka tukafika kwa wasichana walionao kwenye kundi yako tuwaone.
Hii hapa ndo kundi langu ambalo linajulikana kwa jina la Flava Music, ila tuko matawi mawili, kuna Flava Music Flava Music kama Flava Music, na tuna tawi jingine ambalo linajulikana kama vile Mazagu's Family. Kwa niko nao hapa watu wangu wa damu. Ningeomba wao wajitambulishe kama wao. Mi siwezi kuwataja majina yao mkasema kwamba nimefanyeje sijui. Kwa hiyo wajitambulishe wao kama wao.
Dada unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Adela. Mimi ni msanii wa Flava Music.
Mimi naitwa Silvi, ni msanii wa Flava Music.
Kwa jina naitwa Meto. Msanii wa Flava Music.
Naitwa Manu Boy Tupac Mister. Yeah. Msanii wa Flava Music.
Ya, na mimi naitwa ChildB Baru sura ya baba.
Ya, na mimi naitwa Bad Boy.
Wa mwisho?
Hapa anaitwa Deiro DMO.
Hongera sana. Eti Makopa, mko vizuri. Hili ndo kundi la Flava Music, mtazamaji wa BMV TV. So tungetaka tujue kidogo kutoka kwa CEO wenu ambaye labda aliwapataje, mlijiungaje kwenye Flava Music. Kila mtu atasema kivyake, ila naanza na CEO. Alitafutaje vijana kama nyie ili mjiunge naye?
Mimi kwanza kuna vijana wawili ambao nilitangulia, yani tuseme walitangulia, nafanya nao mazoezi. Kuna Young Chui ambaye ni Zagu na kuna Bad Boy pale. Hao ndio vijana kwanza nilikuwa nao kipindi hicho kabla sijaanza hata Flava Music. Tulikuwa tunafanya nao mazoezi na waelekeza kama wadogo zangu. Mwisho wa siku tukaja kupata hiyo issue ya kusema kwamba tufungue lebo ya Flava Music, kwa sababu Flava Music sio band, ni lebo. Hii ya kwetu ni kama lebo. Flava Music ni lebo. Kwa hiyo nikaa nimefungua hiyo lebo na kijana wangu kama nilivyotangulia kusema nani Kindondondo. Hao wengine kama kuna huyu hapa Meto. Meto na yeye alikuja nimfundishe muziki, nikawa nimemfundisha, nikaona ananifaa, nikawa nimemuingiza. Kuna kijana wangu pale ambaye anatambulika kama Deiro, naye alikuja hivyo hivyo, naye nikawa nimemuingiza. Kwa kama wote unavyowaona wote, wengi wao walinitafuta, nikaangalia talenti yao ikoje kwa na kuingiza.
Kabla hawajasema wenyewe walikujaje kwako, nataka nikuulize swali moja. Inakuwaje ukitaka kufanya kama kitu, kama mziki, mnataka kuandaa mziki, mnaandaaje idea zenu? Kila mtu analeta idea yake au unaweka kwenye meza afu unawaambia kitu hiki hapa nimekiweka kwenye meza afu nyie kosoeni?
Inategemeana na wimbo wenyewe ukoje, kwa sababu kila mtu hapa unavyomuona ana talenti yake. Sitaki kuwa mnafiki, kila mtu ana talenti yake na kila mtu ana uandishi wake. So ninaweza nikatoa idea nikasema tutaimba wimbo fulani ambao unaitwa kama hivyo unavyoona. Kwa nikishawaambia hivyo, kila mtu anaenda kwa anaandaa verse yake. Wakishaandaa verse zao wanakuja, alafu tunaangalia, je, hizi verse zimekaa? Kama hazijakaa tunatengua, tunaanza upya. Lakini kila mtu kwanza huwa anatunga kivyake, alafu tunakutana.
Okay, poa. Dada samani, ungesogelea hapa kidogo ili nikuulize swali. Kwanza nitaanza na swali la kwanza. Mtoto wa kike kama mtoto wa kike, na kwenye mazingira yetu haya, ukiamua kufanya mziki unatambulika kama mtu ambaye kidogo haisomeki kwa jamii tulionayo. Wewe unalionaje hilo?
Hilo kwangu mimi nadhani ni jambo la kawaida, maana nimependa usanii peke yangu mimi, sijalazimishwa na mtu, ili mimi nimependa sana Flava Music na ndio maana niko nao hadi kwa sasa hivi.
Ulivyoanza kazi ya mziki, mama au baba hawakusema nyumbani?
Hiyo ni lazima waseme, ila alinipa support mama na mimi nikaendelea na muziki tu kama kawaida.
Sawa, aliposema CEO eti kwamba kila mtu anaenda huko anaandaa verse yake. Wewe ukija na verse alafu CEO akikwambia kwamba haujafanya vizuri unajisije?
Kweli najihisi vibaya sana, lakini inabidi iwe hivyo maana tunasaidia, ananisaidia mawazo.
Okay, poa. Tunaenda na nani tena? Meto. Meto, unatambulika kama tunavyokuona. Inakuwaje na ilikuwa nini zaidi sana iliyokusukuma hadi ukaipenda kazi ya muziki?
Mi kazi ya muziki nilianza toka utotoni kabisa, yani siwezi nikasema uongo. Yani kazi ya muziki nilianza tu kama mtu ambavyo, yani nilianzaga kupenda muziki sana. Yani nilikuwa ninasikiliza muziki sana. Sasa muziki huo huo ukanivutia na mimi nikaanza kujaribu kuimba. Mwisho wa siku nikampata Fire. Unaona, akawa kama mwalimu wangu akanifundisha.
Yani zamani nilikuwa nafikiria siwezi nikampata sababu mwenyewe nilikuwa na jisi ni star mkubwa. Nikaamua kwa naye kimuziki.
Meto, kama tunavyokuona na jamii nzima inakuelewa, na ni kweli inawezekana labda ni talanta yako ya kuimba, lakini una watu na unakaa na watu. Ulivyoanza mziki ni lazima mamako alikuuliza kwa nini umechagua mziki kuliko kufanya gospel, si ndio? Na ulikuwa na majibu yapi ya kumjibu mama?
Mimi cha kwanza yani mama mwenyewe alikuwa anaelewa kama ninapenda muziki. Unaona? Lakini akaniambia, yeye mwenyewe ndo alianza kunishauri kabla sijaanza kuimba. Akanishauri, unaonaje kwenda kuanza kuimba gospel? Nikamwambia mimi siwezi. Unaona? Mimi siwezi, tukawa tunavutana vutana, lakini nikaona acha nimridhishe, lakini nikashindwa. Unaona? Nikavamia Bongo Flava. Nilivyovamia Bongo Flava kweli kulitokea changamoto nyingi, lakini ikawa hivyo tu, akakubali hivyo.
Unafanyaje kwenye Bongo Flava? Unaandika mwenyewe nani mistari yako au idea zako unampa mtu afu huyo mtu ndo anakuandikia?
Yani iko hivi, yani mimi ninatoa maneno alafu mtu ananiandikia.
Haya, ukishatoa maneno inakuwaje kwenye wakati wa kuingia studio? Wanakuelekeza au unakuwa na kumbukumbu ya yale maneno uliyoyaandika?
Yani mimi mwenyewe, yani wakishaniandikia hivyo, yani pale wanaandika tu sababu ueleweke ni wimbo, lakini maneno mimi mwenyewe ninakuwa nishayapanga.
Hauoni changamoto ukienda kuingia studio?
Changamoto, mimi sijaona changamoto kwa sasa hivi.
Ina maana kumbukumbu yako iko vizuri. Ukiandika unakumbuka niliandika hiki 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 hiki, na kila jambo unaliweka kwa mustasari wake.
Kabisa.
Okay. Gode, tukiachana na hii lebo ulioko, wakisema kwamba kuja support, aje ya kusupport kwenye hii group, akwambie kwamba mimi nataka nifanye kazi na wewe, unaweza ukafanya kitu gani?
Mimi siwezi nikafanya kitu sababu CEO mwenyewe yupo. Yani yeye ni wa kuongea na CEO, wakimalizana na CEO wanakuja kuniambia mimi tu huko nafanya kazi.
Kuna muda CEO anaweza akagoma kwa sababu amekukuza yeye. Na anakujua vizuri, anazijua kazi zako. Yeye akasema kwamba mimi sitaki msanii wangu aende. Lakini ile issue ikawa ni ndefu kidogo. Alafu wewe ukahisi kwamba ningeenda hapo ningekuwa mtu fulani. Alafu CEO akagoma, hapo inaweza ikawaje future hiyo?
Hilo mimi siwezi nikapingana na CEO wangu sababu yeye ndo alinitoa mbali. Kwa hiyo yeye akikataa na mimi hivyo mawazo yangu ni kukataa tu.
Sawa. Umesema vizuri. Hivi Gode, kwenye kundi yako una enjoy sana kuimba na mtu gani hapa, au unapenda kufanya muziki na nani?
Wapo wengi.
Kwenye kundi.
Kwenye kundi letu au kundi zingine?
Kwenye hii kundi yenu. Eti mimi napendaga sana hata mkiwa watoto wa mama mmoja, mtu anasemaga napendaga mdogo wangu fulani. Sasa kwenye hii kundi una nani unayempenda zaidi sana?
Mimi yani sijui kama ninaweza nikakwambiaje. Sababu watu wote napenda kuimba nao wote. Sina ninayebagua.
Okay, poa. Tunaenda na nani tena?
Manu Boy Tupac Mister.
Manu Boy. Sawa, Manu Boy, ilikuwaje hadi ukajiunga na Flava Music?
Yeah. Kwanza mimi ni msanii. Nilianza kuimba toka kitambo. Ila kabla mimi kuingia nani Flava Music, niliwahi kuwa na kundi, ila nilivyokuwa kwenye hilo kundi nilipata mdhamini, ila udhamini wao kuendelea kabisa. Nikakata tamaa ya kuacha kuimba. Ila nilivyokutana na kiongozi wangu hapa Fayane, ndo akanichukua akaniambia nisikate tamaa nijikaze, ndo akanichukua kama hivyo.
Okay, kwa sasa unafanya huku.
Yeah.
Na uko vizuri huku. Inatokea chance kidogo, tuko South Africa tunakuona. Alafu tunakucall tunakwambia tunataka collab na wewe. Unaweza ukaifanyeje hiyo?
Hapo unaweza kuongea na CEO wangu akakubali, naweza nikafanya, maana siwezi nikapinga kwa lolote. Yeye ndo ananiongoza kimziki na yeye ndo ananipromote, kila kitu ni yeye, yani kila kitu ni yeye, akikubali nafanya.
Sawa. Tuachane na hayo maswali, tufanye hivi. Kwa future yako ya baadaye, unafanya mziki kwa sababu uko hapa kambini au unafanya mziki utakuwa endelevu katika maisha yako?
Nafanya mziki ili nijulikane kimataifa. Ila mtu aweze akajua future iko wapi, labda iko hapa hapa, ni hapa tu. Ila kwa muda huu ni hapa tu.
Ni hapa tu. Ina maana ukitoka nje hapa wewe sio msanii.
Mimi ni msanii.
Okay, poa, uko vizuri kwa sababu unafanya kazi ambayo itabaki milele na milele, utasikika na tutakuona.
Childi B sura ya baba.
Sura ya baba.
Au bado.
Childi, kama Childi ulisema, tunakuona hapa kwenye Flava Music ambalo hii lebo pengine imetambulika na imekuwa sana hapa tulipo. Sasa mimi nakushangaa kivingine, saa zingine najiuliza why na huyu anafanya muziki. Ilikuwaje ukapenda muziki ndugu yangu?
Muziki? Muziki kwanza ni kitu ambacho nimetangulia nimependa tangu utotoni mwangu. Kama story jinsi nilivyopewa na wazazi wangu, nilianza kuimba muziki na kudensi muziki. Yeah. Baada ya hapo mimi kukua nikaona bado nazidi yani kuimba imba na kucheza, lakini ikanibidi kwanza nimtafute mtu atakayenifundisha nijue kuimba, kiufupi tu nijue kuimba na ili na mimi nijulikane. Yeah. Ndio nikaja nikamtafuta Faneo akanielekeza, akanifundisha na hadi hivi bado anazidi kunielimisha kidogo kidogo.
Okay, poa. Uko vizuri. Sasa mimi mpaka sasa najiuliza hata kama muziki ili au hii kitu ukioni hapa tulipo, mbona kwa nini vijana wengi mnapenda muziki kuliko mambo mengine?
Kwa nini? Kila mtu ana sababu zake. Yawezekana kila mtu ana sababu zake. Kuna vijana ambao wanakurukia tu hata mimi nianze kuimba, na kuna wale ambao walitangulia tangu zamani wanapenda. Nasikia ndio hivyo. Sio mimi siwezi nikajua wengine ni hao ni ipi, lakini ni yangu ndio hivyo. Yaani nilianza tangu utotoni.
Hivi umeshawahi kupita barabarani afu wakakwambia huwa anafanya muziki lakini haonekani kama mwanamuziki? Umeshawahi kufanya hiyo kitu?
Sijawahi kuambiwa hivyo.
Kwa sababu gani? Au hawaonekani?
Sio kwamba mimi nishagawahi kuambiwa kwamba naimba, najulikana na watu kwamba huyu ni mwimbaji, lakini kupondwe tie afanani, afanyi hivi, sijawahi kuambiwa hivyo. Unaona?
Sawa, palipo na watu wengi kama hawa ndo pana changamoto. Ni changamoto zipi unazozipata kwenye hii grupu yako?
Sijawahi kuwa na changamoto. Sijawahi kuwa na changamoto. Sisi ni watu kwanza, kiufupi tunapendana. Kundi letu tunapendana, tunakaa chini, tunaongea machache, tunaelekezana kiufupi.
Sawa. Okay, bad boy, nakuona mwana ndoto.
Yeah.
Wewe ni mwana ndoto?
Mwana ndoto na Flava Music ni kitu kimoja.
Okay. Mwana ndoto na Flava Music ni chini ya under manage moja, si ndio?
Yeah.
Poa. Huyu ni kijana mdogo tu sana tunavyokuona umekaa uko vizuri. Kwa nini uka focus kwa muziki usifanye mambo mengine yako ambayo labda yangekutoa kimaisha?
Kwa sababu muziki ni kitu ambacho nilipenda kwanza. Ndio maana nikaamua kuanza muziki.
Okay, unafanya vizuri. Hivi kwenye muziki una rap au unafanyaje?
Mimi nafanya R&B.
Nina swali hapo hapo. Kwa muziki wa hapa tulipo, kwa nini watu wengi mnaogopa kurap, mnafanya tu R&B?
Mimi siwezi nikajua sasa kwa sababu kila mtu anapenda kazi yake.
Ni kitu gani kilichokuvutia kwenye muziki zaidi na zaidi ulipenda, alafu kukawa na kitu kilichokusukuma fanya fanya, ilikuwa ni kitu gani? Au niseme ni msanii yupi aliyekuvutia kwenye muziki hapa Tanzania?
Wasanii ni wengi. Ni wengi kabisa ambao walinifanya mimi nikaamua kuanza muziki. Walinivutia nikaona mbona ile kazi na mimi naweza, kwa nini siwe msanii? Ndio maana nikawa msanii.
Okay, poa, tunaenda na mtu wa mwisho kwa Flava Music. Ulisema?
Deiro DMO.
Oh.
Yes.
Okay, umeanza mbali. Kokote nimesahau nikajua tu hapa kwa O. Umekaa ki star. Hivi tukiangalia chini juu umefanya gharama ya shilingi ngapi?
Chini juu kwa sababu mimi siendagi kununua nguo bali tu naletewagwa, siwezi nikajua gharama kiufupi.
Hivi kwenye hii nani lebo yenu mna role model?
Role model, hakuna role model wetu.
Sasa kwa nini mkakosa role model wakati nyinyi watu wanene master?
Kila mtu ana role model wake. Unajua kazi ya mziki bwana ni kazi ambayo kila mtu anajijengea tabia yake peke yake. Kwa hiyo mimi na role model wangu ambaye mimi namfuatiliaga tu.
Unafuatilia style zake.
Yeah.
Ila hauna ule wa kukupangia mimi nataka leo uvae hiki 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 kitakutoa, si ndio?
Ndio, hayupo.
Okay. Umeingia kwenye mziki ukakufanana. Kwenye mziki unafanya rap au unafanya
Mimi nafanya R&B ila nawazawaza tu kufanya rap baadaye.
unawazawaza?
Yes.
Okay. Ingekuwa vizuri uwaze na ufanye rap. So upo unaona uko vizuri hivi, tofauti na hapa tulipo, tukienda USA, South Africa, tukija DRC, pakitokea msanii aseme mimi bwana nimependa kazi zako, na kama nimependa kazi zako naongea na meneja wako aniruhusu nikupeleke, lakini kama nitakupeleka na wewe uchague mtu utakaye kwenda naye kwenye hii kundi, unaweza ukamchagua naye.
Unajua kuna swali zingine ambazo huwezi ukazijibu kiurahisi kama hiyo ya kwako. Maana hilo swali lako ni kama vile unamuuliza mtu unataka tukate kiungo gani kwenye mwili wako?
Haya, poa. Hivyo hivyo hata kwenye mwili kuna mtu hiki kiungo changu kingekuwa kipo.
Haiwezekani kabisa.
Sawa. Nimeona kwenye kundi yenu kuna wanawake wawili. Kati ya wanawake unapendaga sana kufanya muziki na nani?
Hapo mimi labda tu mpaka ngoma zake kwanza, ngoma zao zitoke na nione kazi zao kama zinatembeaje ndo nitachagua. Kivipi.
Sawa. Hivi hii lebo yenu ina ngoma ngapi?
Lebo ina ngoma nyingi tu ambazo zimeshatoka na ambazo hazijatoka. Yeah. Lakini kwa idadi siwezi nikazitaja.
Taja zile ambazo umehusika wewe ulikuwemo nani kwenye hizo ngoma. Ni ngoma ngapi?
Ni ngoma ngapi? Ni nyingi sana. Zinaweza zikawa kama vile 10 au 11 hivi ambazo mimi nimehusika.
Sawa. Mtazamaji akisema kwamba nataka nifuatilie hii Flava Music on YouTube, anaweza akawapataje?
Anaweza akaandika tu Flava Music na anaweza akatuona kiharaka zaidi kupitia tu hilo jina.
Okay, poa. Kwenye hii Flava Music kuna wasichana wawili ambao hao wasichana wawili, mmoja nimeona kama hajaolewa, lakini kuna mwingine pengine nahisi kama ameshawahi kuolewa au yupo kwenye ndoa. Huyo dada yenu mnamchukuliaje kwenye kazi zenu za muziki?
Huyu ambaye ameshaolewa au ambao hajaolewa?
Ameshaolewa.
Ambaye hajaolewa, ambaye ameshaolewa, huyo tunamchukulia tu kama vile dada yetu, kawaida tu kama mwingine.
Ameshaolewa. Okay, poa, asante, asante kwa muda. Ningependa dada aliyesema kama dada yao, tuna maswali mawili tu ya kumuuliza, au hata sio mengi. Ungesogea mbele ya kamera ndugu yangu. Haya, Siska, wewe umefanya kazi ya mziki na wakati huku una familia, ni vipi unamudu muda wako wa kufanya mziki na unahudumia familia?
Mimi wasingizwe za asubuhi. Huwa naingia jioni. Na naingiaga saa 9, saa kuanzia mida saa 12 hadi saa 8 huwa naihudumia familia yangu.
Unakaa na mama mkwe, baba mkwe, mko vizuri.
Mimi, mume wangu na mtoto wangu.
Vipi mume wako anakuchukuliaje?
Ananichukulia tu vizuri, maana kwanza ndo alinitafutia kundi. Yeah.
Ila wewe ndio ulimwambia baby, mimi nataka kuimba.
Yeah.
Akakuelewa. Alivyokuelewa akakuruhusu ufanye. Swali langu liko hapa. Ukitaka kwenda location anakufuatilia nyuma au unaenda mwenyewe?
Kuna siku waga ananisindikiza tunaenda. Yeah, siku zingine naenda peke yangu.
Umeshawahi kumuuliza kwa nini anakusindikiza?
Anisindikiza anishikia mtoto.
Tu tu.
Okay, uko vizuri. Unamwamini mume wako na mume wako anakuamini. So ikitokea seni ya kusema kwamba hapo tuta act kama kweli uwe mke wa mtu kwenye ngoma, mume wako anafanyaje?
Ni eti kama mke wa mtu. Yeye anaelewa huyu ni msanii na ni kitu ambacho huwaga kinatokea tu. Kwa hiyo anachukulia kawaida.
Kuna changamoto kubwa kubwa kubwa, alafu kubwa kuliko unaishi na familia, umeolewa, uko chini ya mamlaka ya mme wako, lakini mme wako pia na yeye yuko chini ya mamlaka ya familia yake. Wale wa bamkwe mamkwe, wewe si mkamwana, wanakuonaje unavyofanya kama mke wa mtoto wao, unatoka kidogo na mavazi ambayo labda kwa mazingira yetu hayastahimili kupita mbele ya wazazi? Wanachukuliaje hilo swala mamkwe au bamkwe? Hawaja kusema?
Ya, mwanzo walianza kukataa baba mkwe mama mkwe. Ila mama mkwe alikuja tu kuelewa, akajua ni kitu ambacho anachokipenda, ila baba mkwe hadi saizi bado anagoma.
Unalitatuaje hilo la bamkwe?
Sasa mimi nalitatuaje? Mimi naliacha hivyo hivyo, maana natumia kitu ambacho mume wangu anachokipenda na mama mkwe anakikubali.
Nyumbani hawakusema kule ulikotoka?
Ya, walisema, wazazi wazee wakakosa kuongea. Ya, baba alisema, mama akasema, ila mwisho wakaja wakakubaliana.
Hivi ni msanii yupi aliyekuvutia sana hadi na ukaamua kama mwelekazi mkamwana uliolewa ukafanya kazi za muziki? Ni msanii yupi aliyekuvutia sana?
Mimi naona ni wawili. Zuchu na Sarafina.
Okay, uko vizuri. Neno la mwisho kwa mtazamaji wa Bienve TV.
Ya, mimi nawaambia tu aendelee kuifuatilia channel ya Flava Music kwenye YouTube.
Okay, asante mtazamaji wa Bienve TV, ulikuwa na Flava Music. Mimi ni Tunza Amos kama nilivyosema, nyuma ya kamera ni Andrew Genius. Asante.